Ni mipango ya Mungu eh.
Yaani sikiliza, hapa hakuna swala la mipango ya Mungu. Unanielewa sijui?
Nisamehe mume wangu, naomba nisamehe.
Unanielewa? Pumbavu wewe. Tena tena subiria hapo hapo.
Sio mimi Mungu wangu.
Huna akili. Yaani mimi nifanye, sikiliza, hakuna cha mipango ya Mungu.
Ni mipango ya Mungu mume wangu, naomba nisamehe.
Chukua virago vyako. Mimi siwezi kufanya biashara isiyokuwa na faida. Nimekwambia ondoka.
Sasa kosa langu mimi nini mume wangu jamani? Naomba nisamehe, niko chini ya miguu.
Kosa lako wewe unataka kujua kosa lako.
Ndio kama hivyo mzee wangu, hali inazidi kuwa mbaya. Watu kijijini wanaumwa ovyo, wanaharisha na muda mwingine mimba zinatoka ovyo. Tatizo kubwa ni koti, ni hazina ambayo nimekabidhiwa mimi na babu, lakini imepotea katika mazingira ambayo siyajui. Kila nikimuuliza mtu pale nyumbani anakataa, anasema hajachukua. Nimekuja kwako kama mzee wa mila, nataka uliangalie hili, maana mambo yameshazidi kuwa mabaya. Halafu isitoshe hata hali ya dada yangu pale nyumbani sio nzuri, anaumwa mno, muda wowote tunaweza kumpoteza kuanzia sasa. Kwa hiyo nahitaji msaada wako na nini tufanye.
Hiyo ni kazi nimeipokea, au ombi lako nimelipokea. Hata mimi sipendelewi kuwa na hali hii kijijini hapa, lakini inawezekanika kabisa mimi hapa nianze kuuliza mizimu kwanza. Tuanze na mizimu tuizungumzie, ikikubali tunaenda, lakini ikishakubali hapa inabidi nianze na familia yako kwanza, nenda ikaiulize kama ulivyoiuliza wewe, na mimi nihakikishe kwamba wamekataa. Kama hawajakataa watakubali. Inawezekanika kabisa mmoja wapo kachukua, au kama hajachukua kama ulivyosema wewe, umewauliza wamekataa katu katu, basi najua kwamba kati yenu kwenye familia hiyo kuna makosa mmeyafanya. Kama si kwenye familia nzima, wewe mwenyewe penginepo umekosea miko kwenye mizimu, ndio maana wamechukua hilo koti. Sasa mimi nafikiri na mimi nadigi na hawa jamaa hawa nani mizimu, tunaweka tambiko tunalifanya, watakubali hilo koti limeenda wapi, kwa sababu wewe mwenyewe unadai kwamba hilo koti ni la mizimu umepewa wewe. Hiyo ni kazi ndogo kwangu. Wewe hiyo furahia kwamba vitu vyote vinakuwa sawa, hayo mambo yatakuwa hayaendelei tena. Lakini mimi ni mpaka niulize familia kama nilivyozungumza kwanza kwamba kuna matatizo yapo. Kama yapo, kama si kwako wewe, kwa familia. Kama si kwa familia, kwa mzimu wenyewe umekasirika, umekosea. Kwa hiyo mimi nitafanya matambiko makubwa, hali itakuwa nzuri tu. Mimi nafikiri kwamba hayo uniachie mimi mpaka nitakapofika kule kwenye familia yako.
Sawa, nitashukuru kama matatizo yataisha, lakini hali inazidi kuwa mbaya sana. Naomba uliangalie kwa makini sana. Wewe njoo uiulize familia yangu na mimi mwenyewe nitakuwepo. Kitakachofuata tunakuachia wewe. Nahitaji uliangalie hilo.
Hiyo kazi kwangu ni ndogo sana. Mwafaka utapatikanika. Usiwe na wasiwasi.
Sawa, haina shida mzee wangu.
Sawa sawa.
Haya.
Mumbwa kibibi nyitsa nene yano na mwana mdomdomo abala mwemwe mukile lukwadu sina mpikaji. Nyitsa hano nafikiri kwamba mwabala mabaha. Nyitsa kaye kuna matatizo wanu wogula wanu woharisha kijiji kigima. Tuseme kwa ujumla watu wote wanaumwa. Hiki kijiji kimeingiliwa na matatizo. Hazina imepotea. Sijui umeichukua wewe, sijui kachukua nani. Tunataka kitu kirudi, watoto nao wapone. Umewacha mwenyewe wajukuu zako. Tunaomba kolelo kibibi hinang'ana mwaka kina lukwadu kina mipikaji. Nyinyi wote mliomba kwenye miti kama hii mikuyu, mlikuwa mnaweka matambiko yenu, na mimi nimekuja hapa mtoto mdogo zidi yenu. Hiyo hazina irudi, watoto wapone, wasiumwe kijiji kizima, na yule mgonjwa akapone. Tunatambika wewe kibibi na familia yako, kwa wanaume, kwa wanawake, tunaomba mkae sehemu moja, mrudishe ile hazina, na yule aliyochukua hazina kama ni adhabu apewe. Tunaomba mizimu mtupokelee ombi letu.
Tumekusikia, lakini ili kijiji kiwe salama na kila kitu kiende sawa, tunahitaji uje na tumemkabidhi hazina.
Nimewasikieni na nitafanya kama mlivyoniambia. Nitakuja naye hapa. Mimi nimekuja wakubwa, nimepokea maombi yenu au maagizo yenu, nimemleta yule kijana. Nafikiri mimi nimemwombeni, mmenisikiliza, na ninamwachia kifupi naye aongee, aombe mawili matatu ili mumsikilize.
Ni kweli babu, nimefanya makosa. Nimefanya makosa kabisa. Hazina imenipotea kwenye mikono yangu. Nilipoamka tu asubuhi nimekuta hazina haipo. Na kila niliyekuwa namuuliza alikuwa anakataa. Nimefanya makosa, naomba mnisamee, lakini pia nahitaji kuokoa maisha ya dada na watu wengine ambao wanaumia ndani ya kijiji chetu. Na kuomba babu nisamee sana. Pia naomba ile hazina irudi. Sitoipoteza tena babu. Naomba unisamee sana.
Nimekusikia mjukuu wangu Makolo. Haina haja ya kumtafuta mwizi ni nani. Aliyesababisha matatizo haya yote ni kaka yako Kwela. Naenda kukurudishia hazina, maafa yatapungua, lakini kwa sharti moja tu. Mizimu imekasirika, ni lazima Kwela atolewe kafara na auawe.
Babu. Hapana babu.
Tumekusikia. Hiyo ni agizo. Hatuna jeuri tena. Hilo lazima atolewe kafara.
Ili watu wapone. Mtu mmoja aweze kapoteza watu 100. Hilo ni agizo, halina kukwepa. Ili hazina irudi, yule yeye yuko mmoja, wanayougua kijiji kizima. Kama tulivyoagizwa apigwe kafara, inawezekanika kwa mtu mmoja hawezi akaumiza watu 100, na yeye kafanya makusudi kwa kuiba. Nimewahi kuuliza kule kijijini, ni nani kapoteza? Na umesikia namna alivyojibu, bila kazalau, eti vijikoti wana vikoti vyao wa kisasa hivi kajivunia. Kumbe ile hazina aliyoipotea, ndio maana tunasema ile kafara apigwe, ile hazina aliyoipoteza, ile kafara inaponya watu wote kijiji kizima hiki. Umeona mjukuu wangu, nguvu ya mizimu. Koti limerudi, umelifuata wapi? Ulikuwa na koti wewe?
Hapana.
Silikuwa tumbo nje. Katika maombi yetu niambe na koti hilo umena unalo mwilini. Ni mizimu ina nguvu sana mjukuu wangu. Mizimu sio ya kuidharau. Huyo aliyoweka hazina hii ni mkubwa, naye kaachwa na watu. Kwa hiyo usidharau tena ilo hazina, ilo koti liwe lipotee tena. Fanya ndio fubalo yako, fanya hiyo ndio saa yako, ili kwa kila muda ulikumbuke hilo, ni ili watu wapone na we mwenyewe upone. Unaamini mizimu?
Ndiyo babu, naamini.
Na yule lazima apigwe kafara. Kibibi, Mundo, Muhimbwa, ana mwaka. Hivi vitu wakubwa nilo nyinyi, na mimi nafurahi, ili kwa kijiji kizima hawa watu wapone. Tambiko langu limekuja, limekubali. Tumeona mizimu kusini magharibi.
Lanta. Wanangu, nimepona.
Mama.
Nimepona.
Mama umepona kabisa?
Wewe nisaidieni.
Umepona?
Mapoi yuko wapi? Mapoi nisaidie. Dada, mwambie hapa nisaidie. Anakuja, anakuja. Anakuja. Huyu anakuja.
Vipi tena?
Anakuja. Anakuja. Akanipiga. Wewe jamani mimi. Baada dada mwambieni Mapoi nisaidie. Mimi anasaidia, nisaidie jamani. Kamata. Huyu.
Mjomba. Mjomba. Kaka. Mjomba. Mjomba. Dada kaka. Dada kaka.
Nisaidie, nisaidie. Nisaidie.
Mjomba vipi? Mjomba nini?
Kaka.
Nini mjomba? Vipi? Kinakuta nini?
Kaka nini kwani?
Mjomba. Dada kaka. Mama mjomba. Dada kaka. Dada kaka. Ah, dada.
Kaka nini?
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Jamani. Kaka nini tena?
Mjomba.
Kaka, nini sasa?
Mjomba. Mjomba basi amka. Mjomba. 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 Kaka. Mjomba mwangalie mjomba. Mwangalie mjomba.
Kaka Mapoi. Kaka Mbwela.
Naomba tusikilizane. Naomba mnisikilize kwa makini sana. Dada, unaendeleaje? Hali yako?
Mimi si jambo.
Uko vizuri kabisa?
Nimepona.
Niwaambie kitu ndugu zangu. Mbwela ndiye aliyeipoteza hazina.
Ameiba hazina humu ndani, amekwenda kuuza. Na ndio hiyo hazina ambayo imemtesa au ndiyo imepoteza maisha yake, ni hiyo hazina. Na ndio iliyokuwa inatesa katika kijiji humu, watu kuumwa ovyo, wengine kupoteza maisha, mimba kutoka bila sababu. Sababu kubwa ya huyo ndugu yangu. Mizimu imekasirika sana. Tumeomba sana. Tumeomba sana. Ili kunusuru maisha ya dada na ili kunusuru maisha ya kijiji, ni lazima Mbwela atolewe kafara. Na hii ndio kafara yenyewe. Koti la babu limerudi. Ni bora kumpoteza mtu mmoja kuliko watu 100. Mizimu imeamua kufanya kazi yake, basi tuiachie mizimu. Lakini jamani, tusidharau mizimu. Ona leo dada umepona, ona tumeokoa kijiji. Hili koti ndani ndo kuna dawa, na dawa ambayo imemsaidia dada kwa sababu ya kuomba kule kwenye mizimu. Lakini ndugu yangu ameamua kulichukua koti na kwenda kuliuza. Na waombeni, na waombeni sana, tuwe wavumilivu. Sio kwamba mimi hainiumi kuonekana ndugu yangu ametangulia. Kafara hii imekusudiwa na mizimu. Nafikiri tutakuwa tumeelewana jamani. Sawa?
Kaka Mapoi, kaka Mbwela.
Kaka. Kaka Mbwela. Kaka, mi nimepona dadako.
Nani huyu? Nani? Bamdogo. Mjomba.
Kaka, amka basi tuongee jamani.